Hauna hata saa moja ya kuhubiri mwenzako, unamkosea Yesu. Na unaweza sema nimeshika amri zote, anja amri ya kwanza mpaka ya 10 nimezishika, lakini usipoambia mwenzako aache dhambi, wewe pamoja naye umefanya hiyo dhambi. Halo, ni wangapi wamefanya dhambi hii? Ukaluwashika iwa huna inje nili mwalimo, inje nili mkulima, inje nili munganga, inje nili, inje nili. Ehe, iwe uli, iwe uli, uli. Unabakia pale inje nili, inje nili. Unakataa kuambia mwenzako mbele za Mungu. Unafanya nini? Hali ambayo Mungu amekupa na kile ambacho Mungu amekupa, utajiri unaokuwa nao, unyumba unaokuwa nao, unapoubomoa wewe mwenyewe una deni. Una nini? Una deni. Unamkuta mtu anafanya kazi ya Bwana, unapokuja kumkatisha tamaa, una deni ya kurepare. Unaposimama kwa ajili ya kusema mtoto wa watu vibaya, anaposimama hapa kumwimbia Mungu, sasa unamsema vibaya, unakosea. Tokeni katika hiyo mazingira yote mabaya. Pima kuinuka kiroho, kuwa na shauku la kufika mbinguni. Watakaona Bwana si watu ambao watastuka wanapoingia mbinguni. Kuingia mbinguni sio kustuka. Iwe shishiriwa birika lubula. Erike lubula si shishira, ni kupanga. Unaacha hiki ndio, unaacha hiki ndio, unaacha kusema vibaya ndio, unaacha kuwaza vibaya ndio, unaacha kuiba zaka na sadaka ndio, unaacha kadharau ndio, unaweka heshima ndani mwako kwa Bwana na kwa wenzako wanaokuzunguka. Utamwona Bwana mwenyewe akikutendea miujiza na mibaraka. Amina. Mara nyingi sisi Wasabato kiburi chao wengi inakuwa ni Sabato. Sisi Sabato, nyinyi nyote msioshika Sabato ni motoni. Mnajua kwamba watakuwa Wasabato wengi watakaopotea kwa sababu walikamata Sabato ikafunga macho yao. Itwe Sabato, itwe ni Sabato, itwe ni Sabato. Hasomi maandiko, anasema itwe ni Sabato tu, itwe ni Sabato. Anasahau kweli zingine zote. Zakayo, Yesu alipoingia, maisha yake yalibadilika. Omba sana Yesu aingie nyumbani mwako. Omba sana Yesu aingie moyoni mwako, kuliko kutangaza magumu zako sana. Tangaza, omba sana Yesu aingie moyoni mwako. Usiombe mtoto wako aolewe, ombea mtoto wako ampokee Kristo. Amina. Akiolewa na hajampokea Kristo, utamalizaka, utaingiaka kaburini unapolia, kwa nini mtoto wako aliolewaka? Usiombe upate pesa, omba uanze kupata Kristo. Sasa pesa zitakuja baadaye. Usiombe uendelee, omba Yesu akae moyoni, aje repare, aweke moyo wa uaminifu kwanza kwako, kisha mambo mengine yatakuja baadaye. Amina. Tunaanza kaomba jambo lingine, tunasahau lingine linalosumbua. Tokeni katika hali hii. Omba Kristo kwanza katika maisha yako. Tuna watoto wakorofi, tuna itoto hidhani danganyifu inayodanganya, tuna wamama wanaosema vibaya hapa, wako tayari kuharibu na nyumba za watu, tuna wale ambao wanadharau. Sasa utawaombea wabarikiwe, omba Mungu awabadilishe na mambo mengine yataenda salama. Amina. Usiache kwa kimwili, acha kwanza kwa jambo la kiroho na mambo mengine yataenda sawa. Mungu atusaidie tuwe na toba nzuri kama toba ya huyu Zakayo. Yesu ameingia akasimama, nitalipa madeni. Na Yesu ameingia kwako, una deni la kumsalimia jirani yako, Una deni la kusaidia wanaoteseka. Una deni Mungu anapokubariki ya kutoa zaka. Hatuitoi zaka ili tubarikiwe, tunatoa zaka kwa sababu tumebarikiwa. Amina. Hatutoi sadaka ili tubarikiwe, lakini tunatoa sadaka kwa sababu tumebarikiwa. Amina. Hatumwimbie Mungu ili tubarikiwe, tunaimbia Mungu kwa sababu tumebarikiwa na ni sifa tunamtolea. Amina. Anja Yesu moyoni mwako, una uwezo wa fanya. Mungu ikiwa amekupa kile unachokuwa nacho, ni kwa sababu anahitaji ulimwengu ujue Yesu kupitia wewe. Amekupa shamba moja katikati ya shamba za wengine, hubiri kupitia shamba lako. Amina. Amekupa watoto, wengine hakuwapa, hubiri kupitia watoto wale. Amekupa yule mke unayokuwa naye ili wengine wote wanaokuzunguka wabarikiwe. Amekupa mume wako mama, ili wengine wanaokuzunguka wabarikiwe. Pima, jiuliza, katika unyumba wako mna deni ya ngapi ya Yesu Kristo? Mna deni ya nini ya Yesu Kristo? Una deni ya kumheshimu mume wako, una deni ya kumpenda mke wako, mna deni ya kupendana nyumbani. Mnaposhindwa hili, mnakosea Mungu. Mlipe madeni. Ambia aliyekuwa pembeni yako alipe deni ya Yesu. Samia, mwambie mwenzako lipa deni. Huyo analala, mwambie alipe deni, aache kulala. Tunalipa madeni. Mungu atusaidie na tuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo.